Karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami. Ni sehemu ya tatu ya Bunge la Mwananchi ambapo tunarejea studioni kidogo kutathmini zile kauli za wapiga kura kule kwenye eneo bunge la Ugunja na pia kujaribu kuzilinganisha na kauli ama mtazamo wa wapiga kura wengine kwenye maeneo mengine nchini ambayo yanatarajia kushiriki katika chaguzi ndogo zilizoratibiwa kufanyika mwezi Novemba. Na namhusisha Mule Musau kama nilivyokuarifu awali, akiwa ni mratibu wa kitaifa wa jukwaa la ELOG, jukwaa ambalo linajumuisha mashirika ya kijamii na vile vile pia vile vyama miungano ya kidini ambayo inahusika sana katika uangalizi wa shughuli na zoezi la kupiga kura, kuangalia iwapo kura hizo zinafanyika katika njia inayofaa kulingana na katiba na pia haki hiyo ya kidemokrasia haiingiliwi. Karibu sasa tuangazie yaliyozungumzwa kule Ugunja. Katika kuangazia sauti na kauli za wapiga kura Ugunja, unahisi kama ulivyokuwa umeanza kuzungumzia, tabia za wapiga kura zinabadilika kama wengi walivyokuwa wanatarajia baada ya kuona vijana wakijitokeza, wakiandamana, wakishinikiza baadhi ya masuala ya serikali kutekeleza? Wengi wanahisi kwamba uchaguzi mkuu ujao basi ni fursa kubwa ya vijana kubadili hayo, kukosa nafasi ya kwenda kwenye maandamano, lakini kupata nafasi zaidi ya kuchagua viongozi ambao hawatawapeleka kuandamana, watakuwa wanatekeleza yale masuala wanayoyataka wao.
Umezungumzia mambo kadhaa hapo ambazo umeweka yote pamoja, tukitawanyisha kidogo. Kwa sababu ya kwanza ni ukisikiza ile hisia ambayo unasikia kule Unguja ni kwamba wale wapiga kura ama wengi kama wale wako pale ni watu ambao watapiga kura kwenye uchaguzi ndogo ambao unaokuja, basi ni wale wapiga kura wa zamani. Na unajua kwamba sajili ya kura ambayo itafunguliwa tarehe 29 haitahusisha wale ambao watakuwa wakichaguana kwenye chaguzi ndogo ambazo zijazo, kwa sababu ile register kwao imefungwa. Lakini kuna wale ambao walikuwa wamesajiliwa awali, ile 2022 register ya sajili ya awali. Sasa kama wale ndio bado wanazungumza, basi hatujaona tofauti kubwa kutoka na zile siasa ambazo tumekuwa tukipiga sisi wenyewe, siasa ambayo imekuwa ni siasa ya ni nani ubabe wa watu, nani mkubwa, nani na vyama.
Mkubwa na vyama.
Lakini tukiwasikiza wale Gen Z ama kizazi kipya ambacho tunakisikia wamekuwa na maandamano, wamezungumzia sera tofauti kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu. Matarajio ni kwamba tufikao mwaka wa 27 basi tutakuwa na siasa tofauti, siasa zitakuwa juu ya sera tofauti, na walikuwa wameanzisha wale wanasiasa wenyewe. Kumbuka zile vyama mbili ambazo zilikuwa wanapigania uongozi 2022, Kenya Kwanza na Azimio. Ukiwasikiza kwenye kampeni zao walikuwa wameanza kuzungumza kuhusu sera. Na hata sisi kama waangalizi tumefikia wakati tukasema tumeanza kubadilisha sura ya siasa za Kenya, sio vyama tofauti, vyama ama maeneo tofauti.
Maeneo.
Kwa hivyo tukafuatanisha kutoka ile 2022, tukitoka 2022 tukielekea 2027, matarajio yetu ni kwamba hata kuanzia hizi chaguzi ndogo, although na doubt kama tutakuwa tumefikia hapo, tunafaa kuwa tumeshaanza kuzungumza siasa tofauti, na hii ni nafasi. Kumbuka pia kumekuwa na tetesi kwamba kuna wabunge watu wangetaka kuwaondoa kwa sababu labda hawajafanya kazi vizuri, ile recall, na kumekuwa na discussion ya vile utaweza futilia mbali wabunge ambao tushachagua. Sasa hawa ambao wako na chaguzi ndogo wamepata nafasi sasa. Wamepata nafasi aidha kubadilisha uongozi ambao ulikuwa kwa sababu nafasi imepatikana. Kwa hivyo itakuwa ni fursa pia mzuri kwa wale ambao wanapiga kura maeneo hayo kuonesha ishara, kama kutakuwa na ishara ya kubadilisha viongozi, tunafaa kuona kwenye chaguzi ndogo ambao tuko tunazitarajia.
Na tukizungumzia masuala ya matarajio, hii ni tume changa ya IEBC ambayo imekuja kipindi ambapo kuna kuonekana kwa kukosa imani kwa wapiga kura na kukata tamaa kwa baadhi ya maeneo, kwa sababu kuna maeneo kama Banisa yamesalia bila wakilishi kwa zaidi ya miaka miwili. Tukiangalia kibarua ambacho IEBC inacho katika kuwapatia mwanzo matumaini wale wapiga kura kwenye maeneo haya ya chaguzi ndogo, kabla ya kuangazia pia matarajio ya Wakenya kwa jumla wanaotoka maeneo mbalimbali, hata yale maeneo ambayo hawana chaguzi ndogo, lakini hii ni tume ambayo wengi wanajua itakuwa inaendesha uchaguzi wa mwaka 2027. Kibarua cha IEBC kipo katika mizani gani?
Unajua IEBC tume imekuwa na changamoto mingi. Ya kwanza umesema ni tume changa,
Haijakoma.
haijakomaa bado. Tumekuwa hatukuwa tumepata tume yenyewe awali vile tulivyotarajia Na hii yote ni kwa sababu ya zile ambazo mi huziita bad manners ama tabia mbaya za wanasiasa, kwa sababu tunajua kwamba wale ambao walikuwa kwenye tume wengine walijiuzulu, wengine walimaliza muda wao, na kulikuwa na nafasi bora ya kuwa na tume in good time kabla ya uchaguzi ambao unakuja. Sasa tumepata tume, ndio sasa tutashukuru kwamba kuna tume, lakini tume ambayo inaingia kwa ofisi kama imani ya Wakenya kwa mambo ya uchaguzi iko chini kabisa. Na sasa lazima wale sasa waubebe huo msalaba. Unajua huo msalaba wa kudili na mambo ya imani ya Wakenya na uchaguzi. Na hizi chaguzi ndogo ambazo tunakuja, tumeongea nao, tumekuwa na mkutano na tume yenyewe majuma mawili yaliyopita, na tukawashauri kwamba hii itakuwa test yao ya kwanza, kwamba hizi chaguzi ndogo zitawapatia Wakenya nafasi ya kuwagangua, waweze kujua kama hawa wanaweza ama hawawezi. Na unajua kumekuwa na shinikizo tofauti kutoka kwa washikadau wengi tu wakisema hii tume tumeona tabia ya wanasiasa ama uongozi ni kwamba wanaleta tume wakati ama dakika za mwisho, ndiposa ile tume isikuwe na nafasi mzuri ya kujitayarisha ama kuwe na dosari kadhaa ambazo zitatumika kisiasa. Unajua hao ndio mazungumzo ambao Wakenya wanakuwa nazo, wako nayo huko nje. Sasa hawa wana nafasi ya kujaribu
Kujisafisha.
kujisafisha sasa kwa sababu chaguzi ndogo inakupatia nafasi ya kuweka ile mikakati, ule mchakato mzima wautengeneze vizuri, waweze kuhakikisha kwamba kuna uwazi kwenye kura zenyewe, kuhakikisha kwamba matokeo yataonesha ama yatakuwa yanabaini mshindi kikamilifu. Sasa wakitumia hizi chaguzi ndogo itakuwa ni njia moja kuanza kurudisha ile imani ya Wakenya. Lakini bado kuna safari ndefu, kwa sababu hiyo tu ni mwanzo, na hayo ni mambo ambayo yalikuwa yamepitwa na wakati. Kumbuka kwamba chaguzi zenyewe zimefaa kuwa zilikuwa zimefanyika zamani. Tuna masuala mengine ambayo ni mazito kushinda hata chaguzi zenyewe. Mambo kama mambo ya mipaka ambayo bado tutaishughulikia. Hilo ni jambo kubwa kwamba asijui kama itafanyika kabla ya uchaguzi, lakini ni jambo mzito kabisa kwenye uchaguzi. Sajili yenyewe ambayo tutazungumzia baadaye ni sajili ambayo bado tunataka tunashuku kwamba kuna dosari kadhaa, inafaa kusafishwa pia, ipigwe msasa. Kwa hivyo hii ni mwanzo tu, waanze na kujionyesha kwamba ni wanaweza. Wako na bahati kwamba wako na ile secretariat ya Marjan ambayo imekuwa imeongoza uchaguzi chaguzi kadhaa. Wako na experience pale kwenye secretariat ambao wanaweza itumia, na pia ndani ya wale ambao waliteuliwa kuwa wanatume, tuko na watu ambao pia wako na ubabe ya mambo ya masuala ya uchaguzi. Kwa hivyo natumai watatumia nafasi hii ya chaguzi ndogo waweze kujionyesha kwamba wanaweza. Na tukitoka hapo sasa tutaanza kufuatilia sasa yale mengine ambayo yatabakia kuhusu kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa 27. Kama watakuwa wamepata nafasi nzuri ya kuanza kuwatatua polepole, lakini nafasi ipo sasa, fursa ipo ya kujionyesha kwamba hao wanaweza kufanya kazi.
Bila shaka umezungumzia swala la sajili, na kuna kipindi nafikiri miezi kadhaa iliyopita ambapo tovuti ya IEBC ya kuangalia sajili ilikuwa inafanyiwa marekebisho, ilikuwa inafanyiwa kile ambacho wanakiita kwa lugha ya Kimombo maintenance. Tuwe na imani kwamba ama Wakenya wawe na imani kwamba hayo yaliyokuwa yanafanyiwa sajili hiyo yatawezesha uchaguzi huu utakuwa hauna tashwishi, kwa sababu kama ulivyotaja sajili ambayo itakuwa inafunguliwa tarehe 29 mwezi huu ni sajili ya wapiga kura ambao watashiriki uchaguzi mkuu. Lakini ile sajili ambayo imekuwepo, kama kulikuwa na changamoto zozote, tutarajie kwamba zimeweza kushughulikiwa katika kipindi hicho.
Na huu ndio uwazi ambao mimi nauzungumzia, kwa sababu unajua huwezi eleza Wakenya. Unajua mambo ya uchaguzi ni jambo ambalo linatakana kwenye uchaguzi ni uwazi ambao utawafanya Wakenya waweze kuona, waweze kuamini kwamba kama ni sajili, sajili yenyewe ni safi. Sasa mkisema mnafanya maintenance kama tume na mnafanya maintenance ndani ya ofisi yenu, sisi hatujui nini inaendelea kule ndani, hatuhusishwi, washikadau tofauti wahusishwi, wakaambiwa tunataka waangalizi waje, tunataka wanahabari waje, waweze kutathmini kwamba ile maintenance ambayo tulifanya tulianzia hapa tukafika hapa. Bila kufanya hivyo, basi bado kutakuwa na tashwishi, kutakuwa na uoga kwamba ama shauku kwamba Ile sajili haiko sawa. Na tumeshafanya sisi kama waangalizi tumekuwa na example moja ambayo tumetumia ya 2017. Tulifanya tume ambayo ilikuwa 2017 kabla ule uchaguzi hujabatilishwa na Supreme Court, walikuwa wamefanya ile into audit ya ile sajili kabla uchaguzi mwezi wa 5 hivi, na sisi tukapata ile register baada ya uchaguzi wa 2017, tukaufanyia tena audit ile tulikuwa tunaita independent audit kama waangalizi tofauti, tukapata kwamba zile dosari ambazo KPMG ambao walikuwa wamezibaini kwenye ile sajili bado zilikuwa baada ya uchaguzi, kumaanisha kwamba ule uchaguzi wa 2017 bado tuliufanya na sajili ambayo ilikuwa haiko sawa. Na sasa walifanya hivyo hivyo mwaka wa 2022, kulikuwa na audit kabla ya uchaguzi. Hatujapata nafasi ya kubainisha kwamba hayo makosa yote ambayo yalikuwa yameibuka kwenye ile report yaliweza kutatuliwa.
Alitatuliwa.
Kwa hivyo hatujapata ripoti kamili, na ndiposa tukasema tungetaka tume baada ya kufanya huu uchaguzi mdogo waweze kupiga msasa ama waweze kukubalia kwamba sajili ipigwe msasa, tuiangalie visawasawa sisi kama washikadau wote, mpaka Wakenya tukuwe na imani kwamba ile sajili iko sawa. Kutokea hapo sasa tuendelee na kuwaandikisha watu. Kama tutakubaliana kwamba sajili iko sawa, sasa tuanze kuandikisha watu tukitarajia kwamba, kwa sababu sajili ni one of the ile inaitwa strategic material ya uchaguzi. Huwezi fanya uchaguzi bila sajili. That is a critical document. Kwa hivyo kama watakubali tupige msasa labda mwakani, alafu kutoka hapo sasa tuendelee na kuwasajili wapiga kura wapya, especially hawa vijana ambao wangetaka sana, wanatarajia sana kuparticipate kwenye uchaguzi, basi itakuwa sasa ni bora, na tutakuwa tunaanza kuonesha Wakenya kwamba imani itaanza kurudi kwa uchaguzi, kwa sababu tumeanza na kushughulikia yale masuala mazito mazito.
Kujengeka.
Lakini tukiacha tu vile iko, nasema tutakuwa tu tukiongeza wapiga kura, sioni kama hiyo itakuwa sawa. Kwa hivyo tume inafaa kuwajibika, iseme sisi ni tuko wapya, sisi tumechanga, tutafanya yale ambayo yanatakana tuweze kurudisha ile imani ya wapiga kura kwenye uchaguzi.
Bila shaka tukizungumzia masuala ya uchaguzi hatukosi kuzungumzia masuala ya siasa. Tumeona kuna maeneo ambayo yanatarajia uchaguzi huu mdogo, na bila shaka kuna wagombea ambao watakuwa wanajitokeza katika kinyang'anyiro ama vinyang'anyiro hivyo maeneo mbalimbali. Lakini tumeona tayari kuna sehemu ambazo aidha vyama vya upinzani labda vinakosa kuelewana nani atakayechukua, kwa sababu sote tuko katika mrengo mmoja, ama chama kile kile kina wagombea zaidi ya mmoja na wanakosa kuelewana nani atachukua nafasi hiyo, na labda chama kinahitaji kufanya juhudi zaidi. Nafasi ya vyama vya kisiasa katika kuhakikisha safari ya uchaguzi inakuwa ambayo haina vurugu, kwa sababu vurugu likikosa kwenye vyama pia litakosa katika masuala ya wapiga kura. Nafasi yao ni ipi katika kuhakikisha hiyo mizani inawekwa?
Unajua vyama, tukizungumzia mashirika ambayo yanajihusisha kwenye mambo ama maswali ya uchaguzi, ama kwa kimombo zile tunaita election management bodies, mojawapo ya yale zile institutions ambazo zinafaa kuwa zinashughulikia mambo ya uchaguzi ama zinazingatia mambo ya siasa na demokrasia nchini ni vyama vya kisiasa. Mara mingi hatuangazii vizuri, hatuwapatii ile attention inafaa ya kuangalia kama hawa kweli hawa ni watu ambao wanaweza kunawirisha mambo ya demokrasia nchini. Wenyewe wanafanya miundo yao, miundo misingi yao ni gani kuhusu vile utendakazi wao. Sasa vyama vya kisiasa, na tumeona mara mingi sana wao ndio wamekuwa changamoto ya kwanza ama pingamizi moja ambayo ina affect uchaguzi vile unafanyika, kwa sababu kumbuka kwamba nominations ambazo zinafanyika kabla ya uchaguzi kama zile ambazo zinaendelea wakati huu ni zinafanyika ndani ya chama, na tumejiuliza maswali mengi hivi vyama ambazo zinazingatia demokrasia zenyewe utendakazi wao unazingatia demokrasia, vile wanaendesha michakato yao ndani ya vyama inazingatia demokrasia, wanakubalia kila mmoja awanie zile nafasi, ama ni watu ambao wamekuwa appointed na wakubwa, ama wale ambao wameteuliwa wamepigwa kidole na mkubwa fulani wakasema huyu ndio nataka akuwe pale. Sasa na umesikia wananchi wakizungumza wenyewe pia kuna ushawishi wao, mimi nataka huyu, nataka ule mwingine. Chama inafaa kuwa inapatia mwongozo, inapatia watu nafasi, membership. Kuna wale ambao ni members wa chama wanafaa kuamua, na tumesema mambo ya uchaguzi ambazo unafanyika ndani ya chama haujapigwa msasa vizuri, watu uangazii sana, na tumeomba wanahabari waweze pia kubeba habari za taarifa kuhusu chaguzi ambazo zinafanyika ndani ya vyama, kwa sababu hiyo ndio hatua ya kwanza kabla mtu hajaenda pale. Na mara mingi ukiangalia hizi vyama ambazo tuko nazo hapa Kenya ziko na zile wanaita strongholds. Kwa hivyo kama ODM ikishateua mtu ambaye atapigania kwenye kiti, chances kama uko kwa stronghold ao, huyo ndio atakuwa MP. Ukienda upande ya Wiper ama uende upande ya DCP, wote wako na strongholds zao. Sasa kila mmoja akiweza kuteua ama kama, wakitumia njia yote ile watatumia, lakini waseme tumeteua huyu na hii ni stronghold yetu, chances ya huyo mtu kwenda kuwa ndiye atakuwa mjumbe iko very high. Kwa hivyo which means process ya kuchagua inafaa kuwa pale kwa chama, especially kwa zile maeneo ambao wako na ubabe. Kwa hivyo tunafaa kuwa tunazichunguza kwa undani, ndio kama tuone kama wanawake wamepatiwa nafasi, vijana walipatiwa nafasi pale ndani, walemavu wamepatiwa nafasi pale ndani kuwania, kwa sababu bila hivyo basi tutakuwa na chama zitakuwa zikituamulia nani atakuwa mjumbe, na hapo ndio unapata kilio cha Wakenya inakuja, kwa sababu bado wakishaenda pale bungeni bado wanaenda na hisia tofauti, wanaenda na ushawishi tofauti, na ushawishi ni wa vyama. Sasa si ushawishi wa wananchi ambao waliwateua wakawakilishe kwenye bunge, wanafuata sana wakubwa wa vyama vile wamewashauri. So hiyo ni tofauti.
Naam.
Hiyo hapo kuna demokrasia. Hiyo inamaanisha demokrasia ni ya watu kadhaa. Unakumbuka zamani kulikuwa na msemo wa kuna nani ambaye ametusomea katiba, kwa hivyo kama amesomea katiba tuko sawa. Fulani ametuambia kwamba serikali sera zake ni mbaya, kwa hivyo tukienda bunge tunasema sera zetu ni mbaya. Lakini hakuna mwananchi ambaye anaulizwa wewe maoni yako ni yapi? Ungetaka tusupport mswada fulani ama unataka maendeleo fulani? Tunaulizana wachache pale juu, vibabe wababe fulani ndio wanaulizwa maswali, na hao ndio Wakenya sasa, hao ndio wenye kuamua.
Naam.
Sasa lazima tubadilishe huo mfumo na huo mtindo.
Bila shaka. Na katika masala ya kuendesha uchaguzi, zoezi la usajili wa wapiga kura, zoezi la uchaguzi, iwe ima ni uchaguzi mkuu ama chaguzi ndogo, ukilinganisha na mataifa mengine ambayo nyinyi kama jukwaa mmefanya uangalizi, Kenya inachukua mkondo gani? Kwa sababu tumesikia tukisifiwa kwamba sisi tuna katiba ambayo ni nzuri zaidi katika bara la Afrika, hatuna upungufu wa sheria wala sera, lakini tuna upungufu wa utekelezaji. Masuala ya tunavyoendesha uchaguzi, iwe ni mkubwa ama iwe ni zile chaguzi ndogo, na pia katika tume inavyochukulia masuala na majukumu yake, iwe ni masuala ya mipaka, iwe ni masuala ya uchaguzi wenyewe, tuko katika nafasi gani ukilinganisha na mataifa mengine barani?
Kenya iko na sifa mingi sana. Tuna sifa kule Japan sasa tuna wanariadha wetu wanatuletea sifa za kutosha. Kwa hivyo kuna vile kuna kaubabe fulani Afrika wale wanasema wale wa Kenya, lakini ukiingia mambo ya demokrasia ni tofauti. Kuna jambo fulani ambayo inafurahisha wa Afrika wengi sana. Ukizunguka, ukitembea hapa barani utasikia Wakenya wakitajwa kuhusu maswali kadhaa. Ya mwanzo ni ile mambo ya Gen Z, kwa sababu Gen Z ni kama sisi ndio tumeibua ule msisimko wa vijana Afrika nzima. So hiyo inaonekana kama ishara mzuri kwamba wale wa Kenya wanaelewa nini wanafanya na vijana wanakuja. Lakini sasa ukiingia maswali kindani sasa, katiba tunayo, lakini uongozi mbaya, viongozi ambao nilisema wale wako na bad manners. Na unajua hatuwezi fanya, hakuna sheria ambayo tunaweza tunga tukatengeneza mambo ya tabia za watu. Sasa hapo ndio shida iko. Kwa sababu ukienda pale, acha nikupatie example ya Ghana ambao tulikuwa Ghana mwezi wa Disemba wa mwaka jana, walikuwa na uchaguzi mkuu. Na kuna masuala kadhaa yalifanyika kwenye uchaguzi. Jambo moja ni kwamba ukienda kwenye vituo vya kupigia kura kule Ghana, unapata kwamba ile sajili ya kura inamilikiwa na kila mmoja mpaka wale party agents. No, party agents. Unajua hapa Kenya ukiambia party agent akisema nataka kuona sajili ya kura ama bebe moja kwenye kitu cha kutakuwa na vurugu. Lakini kule Ghana wana imani kwamba ule ambaye ameteuliwa kuwa party agent basi ni official.
ambaye anaweza pia miliki ile sajili na akahakikisha kwamba wale ambao wanakuja kupiga kura wako kwenye register.
Sajili.
So unapata ule official wa Election Commission na ule wa party wote wanaangalia sawa, hata wanaulizana maswali.
Sajili.
Wewe unaona ni kama huyu mwenzetu ambaye ndio mwenye, kwa sababu anaweka picha kwenye sajili, huyu ndio ule ambaye anatarajiwa kupiga kura kwenye kituo hiki ama sio huyu. So inabidi kwanza wakubaliane. So hapo kuna uwazi. Hilo ni jambo moja tofauti kabisa. Kulikuwa na pia na baada ya uchaguzi kufanyika kulikuwa na matangazo ya matokeo. Siku moja baada ya uchaguzi, chama pinzani kilienda kwenye vituo vya habari kika announce kwamba kimeshinda na wakapatiana numbers zao. After 30 minutes or 45 minutes, chama ambacho kilikuwa kwenye serikali kikaenda pia kwenye kikaitisha press conference kikasema kwamba tumefanya hesabu zetu na tumekubali tumeshindwa na numbers zetu ndio hizi.
Ala.
Muda huo wote tume bado haijatangaza matokeo. That was one day after uchaguzi. Tume ilitangaza baada ya siku 2 hivi, na tume ikahakikisha kwamba ama ikahakikishia baada ya kufanya hesabu zao wakakubaliana na matokeo ambayo yalikuwa yametangazwa na vyama vya kisiasa. Wale walishinda ni upinzani. Kulikuwa na tofauti kidogo sana, lakini angalia level of transparency ya ile nchi na vile wamefanya mambo yao. Tukianza na pale kwenye sajili, ukiangalia sasa process yenyewe kwenye nchi kama Ghana, imani hutokea kwa sababu watu wanahusishwa, washikadau wote wamehusishwa, wananchi wamehusishwa, na hakuna kitu ambayo imewekwa kama inawekwa kama siri, tutangoja itabidi IEBC ndio itangaze sijui matokeo. Kila mmoja, hata mpaka radio station, kuna ile inaitwa FM, Joy FM inakutangazia kule Ghana, one of the biggest stations, inakutangazia matokeo hata kabla ya tume. Kwa hivyo tofauti ambayo tumekuwa nayo ni kwamba mara mingi tunatumia tuko na katiba ambayo iko na imeweka mchakato mtu mzuri tu wa kufanya uchaguzi, lakini kwa sababu ya siasa mbaya, I think hiyo ndio the best example ya kutumia siasa mbaya ambazo tunatumia, ambao tunashurutisha tume ingoje. Kuna watu wanaingilia. Unakumbuka Chebukati aliyekuwa mwenyekiti akisema kwamba kuna watu watumwa usiku kuja kumuona, mambo kama hayo.
Mwenyekiti.
Yaani hakuna ile independence ya commission, na ndio kitu kimoja ambayo kama Wakenya tunafaa kupigania uhuru wa ile tume iweze kutathmini mambo na mchakato mzima wa uchaguzi peke yao, wakuwe wanazungumza na wananchi na washikadau wengine ambao husika kwenye uchaguzi, lakini sio serikali, sio wanasiasa. Kwa sababu wanasiasa ni wale ambao watakuwa wanapigania, ni kama players wenyewe ni wanaenda kuongea na referee, wanamshauri si referee, tutataka rules zikuwe hivi. Rules ishaandikwa na Wakenya, hatubadilishi zile rules. Kwa hivyo sasa ni kufuatilia zile rules na kuhakikisha ile tume imeandaliwa ifuatilishe rules kama referee. Sasa kuna ushawishi mwingine utakana kutoka mahali popote, na hapo ndo makosa wa Kenya tunafanya, kwa sababu hiyo ndio unapata kuingilia kwa wale na unajua bunge tukisema watu wanapewa pesa, hao ambao tunasema wanapewa pesa bado ndio waende kuwashawishi pale IEBC. Nini watakifanya usiku na IEBC kama wenyewe hupokea pesa kwenye bunge? Sasa hatutaki kama wahusishwe kwenye mambo ya uchaguzi, hao wangojee kama Wakenya wale wengine, wale ambao kwa kwenye uongozi pia wangojee kama Wakenya wale wengine. Sisi wote tuko sawa kwa uchaguzi. Sasa hiyo ndio tofauti kubwa mimi huona baina ya Kenya na zile nchi zingine, nchi kama South Africa, nchi kama Ghana ambazo zinafanya uchaguzi rahisi. Na ya mwisho ni pesa ambazo tutatumia, na hapo ninakwambia shida ya uchaguzi wa Kenya ni nini? Kwa sababu Kenya inafanya uchaguzi mojawapo wa zile most expensive duniani. Tunatumia more than shilingi dola elfu no, shilingi 2,000 kwa kila mpiga kura. The best practice duniani huwa ni tunatumia kama 500 kwa mpiga kura mmoja. So ukiangalia tofauti ya na Rwanda watafanya hivyo. Rwanda watatumia kama shilingi 300 kwa mpiga kura.
Kwa mpiga kura.
Tanzania nafikiri wanatumiaga kama shilingi 700 kwa mpiga kura. Kwa hiyo hata wale wametuzunguka hapa kwenye kanda hili wenyewe wanatumia pesa kidogo kushinda Wakenya.
Afrika Mashariki.
Kwa hivyo ukiona ile obsession ya pesa pale, lazima ujiulize Hii nchi inapenda pesa sana. Nini hii mambo ya pesa inaingilia wapi kwenye uchaguzi? Kwa hivyo kuna mambo ukiangalia unaanza kuona shida inakuwa wapi. Na hiyo ndio nafaa tuiangazie sasa na tuanze kutatua kama tutarudisha imani kwenye uchaguzi.
Naam, asante. Nafikiri tutakuwa tunaomba kwamba kuna siku tutakuwa tunafika kwenye viwango unavyovitaja. Kwa sasa tunapata fursa ya kutupa jicho madukani, lakini kama nilivyokuarifu awali, nitakuwa naungana na mwenzangu Ken Gachuhi akiwa kule kwenye jimbo la Nakuru aweze kutuletea maoni ya wapiga kura wa kaunti hiyo, hususan vijana ambao tunatarajia watakuwa wanajitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 hadi pale ambapo zoezi hilo litakuwa linatamatika, kwa wale ambao hawajajisajili kama wapiga kura na wanataka kuwa kwenye nafasi ya maamuzi ya uongozi wa taifa kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo kaunti na pia katika uongozi wa kitaifa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ken Gachuhi atakuwa anaungana nasi baada ya kuchukua pumziko hili fupi, kwa hivyo nakusihi usiende mbali.